Haleluya, haleluya. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Baraka Shibanda, na leo ni siku nyingine ambayo tunaendelea na kipindi chetu cha 15 minutes of scriptural discernment, yani dakika 15 za upembuzi wa kimaandiko. Na leo tunaendelea na dhana yetu ambayo tulikuwa nayo kutokea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 22. Tunaangalia namna ambavyo mitume wa Yesu Kristo aliweza kuhubiri, na hususan tumeanza na Mtume Petro, ikiwa ni mahubiri yake ya kwanza kabisa. Kuanzia mstari ule wa 22 tunaona Mtume Petro akieleza kutokea kwenye unabii wa Daudi, yani ile Zaburi ya 16. Anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa kukujua kwake tangu zamani, ninyi mlimsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akifungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Anasema, maana Daudi ataja habari zake, na alimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa tunaona anaelezea au ananukuu tena kutokea kwenye Zaburi ya 116. Anasema, maana Daudi ataja habari zake, na alimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu kapendezwa na ulimi wangu kafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, kwa hiyo anaonyesha kuwa Daudi alikuwa ni nabii. Kwa jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kupay attention nalo au kulizingatia kutokea kwenye maandiko ya Daudi ni kuwa Daudi alikuwa ni nabii, na unabii huo ni unabii specifically kwa ajili ya Yesu Kristo au habari za Yesu Kristo. Kwa anasema basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuacha kuzimu, wala mwili wake kuona uharibifu. Yeye huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti mkono wa kuume wa Mungu, mkono wangu wa kuume, hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Kwa hapa tunaona akinukuu kutokea kwenye Zaburi pia. Na mstari wa 36 anasema, basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia haya wakachomwa mioyo, wakamwambia Petro na mitume, tutendeje ndugu zetu? Kwa hiyo tunaona kutokea kwenye unabii wa Daudi, Zaburi ile ya 16 na Zaburi ya 118, akinukuu habari za mateso ya Yesu Kristo na ufufuo wa Yesu Kristo. Na hapa baada ya watu kusikia Injili wanamwambia tutendeje sasa, tufanye nini? Baada ya kusikia Injili tufanye nini? Kwa mstari wa 38 tunaona Petro anawajibu, anasema, Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kwa jina kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo. Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro anaonyesha kuwa wanatakiwa watubu. Neno kutubu pale kwenye Kigiriki anatumia neno metanoia. Metanoia ambao kutubu hapa anahusisha ni badiliko la fikra. Ambao ile neno metanoia actually limetokana na neno la Kigiriki, maneno mawili, yani meta pamoja na noayo. Yani neno meta manake ni changes au transformation, na noayo manake ni mind. Kwa hapa alikuwa anahusisha badiliko la fikra, ambalo hilo badiliko la fikra linatokana na ubatizo wa jina la Yesu Kristo. Ubatizo wa jina la Yesu Kristo. Zingatia kuwa sio ubatizo wa maji, ni ubatizo wa jina la Yesu Kristo. Kumbuka unapozungumza habari ya jina haimaanishi jina pekee, lakini inazungumza habari ya reputation Au kile ambacho Kristo amekifanya, kwa sababu kile ambacho Kristo amekifanya ndo kinachofanya ile kazi ya Yesu iwe ya kipekee, kwa sababu jina kama jina la Yesu sio la kipekee, kwa sababu tayari kuna watu walikuwa wanaitwa Yesu kabla ya Yesu kuwepo. Kwa mfano Yoshua, ukiangalia Yoshua neno la Kiebrania ambalo Kiebrania wanaita Yeshua, ambayo Yeshua maana yake Kiingereza ni Jesus, Kiswahili ni Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwepo kabla, kama jina alikuwepo, hayo majina yalikuwepo kabla Yesu mwenyewe. Kwa jina nazungumza reputation au kazi ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Ndio maana ukisoma kwenye Efeso kuanzia mstari wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo, ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alishuka akawa mtumwa, akatoa namna ya mtumwa, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Na mstari wa 9 anasema ndipo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Ina maana jina ilikuwa ni matokeo ya kazi ambayo ameifanya Yesu Kristo. Kwa hiyo Petro anaposema tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, maana yake anamaanisha waamini kazi aliyofanya Kristo, waamini kazi aliyoifanya Kristo, yani mauti yake na ufufuo wake. Ili wapate nini? Anasema ili mpate ondoleo la dhambi zenu. Kwa hiyo ina maana haya ni matokeo ya kazi ambayo Yesu ameifanya, mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Na ukirudi kwenye Luka ile sura ya 24 mstari 47, Yesu anasema na watahubiriwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Mstari 46 anasema Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Ina maana kazi ndio inayoleta matokeo ya ondoleo la dhambi, na ndicho ambacho Petro hapa alikuwa anakihubiri kutokea kwenye Zaburi ya 16 pamoja na Zaburi ya 118. Na ndio maana hawa watu wakamuuliza, akasema watubu wakabatizwe, wakabatizwe. Hii kubatizwa ni matokeo ya kuamini kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Ndio maana Kolosai 2:12 anasema mkabatizwa katika ufufuo wa Yesu Kristo, kwa kuziamini nguvu za Mungu. Ina maana ubatizo ni matokeo ya kuamini nguvu za Yesu Kristo. Na tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, tunaona Petro akiendelea na mahubiri ya pili, Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Kwa tumeona mahubiri ya kwanza Petro alihubiri kama ambavyo Bwana alimwagiza, habari ya toba na ondoleo kupitia hiyo kazi, yani mauti pamoja na ufufuo wa Yesu Kristo. Na kuanzia mstari ule wa 12, kuanzia mstari ule wa 11, Matendo ya Mitume sura ya 3, tunaona mahubiri ya Petro ya pili. Anasema, basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakashangaa sana. Hii ilikuwa ni matokeo ya yule mtu kiwete aliyekuwa katika mlango wa Mzuri, baada ya Petro na Yohana kumkazia macho na kumuinua, na yule mtu akaanza kutembea. Baada hapo tunaona watu wengi wakakusanyika katika tao ambao lilikuwa linaitwa tao la Suleimani, wakawa wanawashangaa Petro na Yohana, wamewezaje kufanya muujiza mkubwa namna hii? Lakini mstari wa 12 anasema, hata Petro alipoyaona haya akawajibu watu, enyi wa Israeli, mbona mnastajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumefanya mtu huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti mkamkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima. Unaona, kutokea kwenye muujiza ambao waliufanya Petro na Yohana, hatuoni kabisa wakiweka msisitizo kwenye muujiza, lakini wanaweka msisitizo kwenye ujumbe. Maana yake hata miujiza yote ilikuwa ni ishara au ilikuwa ni saini ya kuelekeza kwenye huo ujumbe au muujiza mkuu tunaweza tukasema ambao ni ufufuo wa Yesu Kristo. Akasema mkamua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na ninyi na sisi tu mashahidi yake. Kwa hiyo anaonyesha kazi ya watu ilikuwa ni kuua, lakini Mungu alimfufua. Na anasema sisi tu mashahidi wake, maana yake sisi tunahubiri habari hizo. Anasema na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia mtu huyu nguvu, mtu huyu mnayemuona na kumjua. Ina maana hilo jina, kazi aliyoifanya ndio imemtia nguvu huyo mtu.
Imemtia nguvu huyo mtu. Anasema na imani ile iliyo kwake imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Anasema basi sasa ndugu zangu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama wakuu walivyotenda. Lakini mambo ya yale yaliyohubiri tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Kwa hapa anaonyesha kuwa ni kile ambacho kilihubiriwa na manabii wake tangu zamani. Anaposema tangu zamani, maana yake anarejea kutokea kitabu cha Mwanzo. Anasema kwa kinywa cha manabii wake wote, manabii wake wote. Maana yake hakuna nabii yoyote ambaye hakueleza habari za mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Hakuna. Hakuna. Ndio maana jambo la kwanza la kupima umeelewa kitabu chochote ambacho kiko katika miongoni mwa vitabu vya manabii ni kujua kuwa je, umetoka na ujumbe gani katika hicho kitabu? Umetoka na ujumbe gani katika hicho kitabu? Manake kitabu chochote cha nabii ukitoka na ujumbe mwingine tofauti na huu uliokusudiwa, manake nini? Manake hujatoka na kile ambacho kimekusudiwa kwenye hayo maandiko. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hilo. Kwa anasema lakini mambo yale yaliyohubiri tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Ameyatimiza hivyo. Na mstari wa 19 anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Mstari wa 38:2 anasema wamwamini Yesu Kristo wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo wapate ondoleo la dhambi, na watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ni matokeo ya kazi ya Yesu Kristo. Na ndio maana hakuna mwanadamu yote anaweza kujivuna kuwa na Roho wa Mungu kwa sababu ya kazi yake mwenyewe. Ni kazi ya Mungu pekee, ni kazi ya Mungu pekee. Ni muhimu sana kutofautisha, ni kazi ya Mungu pekee. Na ndio maana Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu. Kinachomfanya mtu Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu ni kwa sababu ametakaswa, amekuwa sanctified, ameondolewa dhambi zake zote. Ndio maana Roho Mtakatifu anakuwa na ujasiri wa kukaa ndani yao. Ndio maana ukienda kusoma kitabu kile cha Yohana sura 14 mstari wa 16, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Alionyesha ana muda wa kukaa hata milele, maana yake isiyo na mwisho. Huyo Roho atakapokaa ndani yao without no condition, without no condition, atakaa nao milele, atakaa nao milele. Kwa nini atakaa milele? Kwa kinachofanya akae milele ni kwa sababu ya kazi yake mwenyewe, haitegemeani na sisi. Haitegemeani na sisi, inategemeana na yeye mwenyewe. Kwa ina maana Roho Mtakatifu ni matokeo ya kazi, kukaa ndani ya mtu, matokeo ya kazi. Ndio maana haondoki kwa namna yoyote, anakaa milele forever. Na ndio maana Mtume Paulo anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Maana yake there is no way unaweza kutenganisha roho. Roho zikiungana there is no way unaweza kutenganisha. Na ndio maana mtu aliyeamini hana hukumu. Kwa nini hana hukumu? Ni kwa sababu mahali ambapo Mungu yupo ndipo ambapo yupo. Kama muamini anaenda jehanamu, basi ujue huko ndo mbinguni kwenyewe, kwa sababu hakuna namna ambavyo muamini anaweza akatenganishwa na Mungu, kwa sababu tayari ameshafanyika kuwa roho moja na Mungu. Na ukienda Matendo sura ya 3 mstari wa 19 tunaona anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa kufutiwa dhambi ni matokeo ya kazi ya Yesu Kristo, sio matokeo yetu sisi, bali matokeo ya kazi ambayo Yesu Kristo ameifanya kwa ajili yetu. Na huo ndio ujumbe mkuu ambao manabii wameendelea kuzungumza. Areyoudiscerning? Natamani uniwekee comment yako hapo, au kama una swali lako utaniwekea hapo kwenye uwanja wa comment. Amen.